Na watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Machakos wamepokea msaada wa vyakula, vyeuzi, mitungi ya kunawa pamoja na pesa taslim ndio wajiendeleze kimaisha wakati huu mgumu wa janga la korona. Akiongea baada ya kuwakabidhi bidhaa hizo, Mheshimiwa Joyce Kamene amewataka Wakenya wasimame pamoja na upendo hasa kwa wasiojiweza. Mwakilishi wa watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Machakos, Abdalla Ndarukaria, ametaka serikali ijitahidi zaidi kuwasaidia walemavu kujikimu wakati huu mgumu.
Kwa majina naitwa Honorable Kagera.
Sana my brother, mpigieni makofi tafadhali.
Tusimame pamoja, tuoneshane upendo na hasa hasa kwa the less fortune. Nimekuwa na wakati mwafaka wa kukutana na PWDs wa area hii ya sub-county ya Machakos, na ninasema tutakuwa tukitembea katika kila sub-county tukipatiana hizi masks, sanitizers, washing tanks, tanks za kunini kutumia wakati ya kunawa mkono, na zaidi ya sana sabuni. Pia tuko na sabuni.
Walemavu wote wako manyumbani. They cannot afford on this system ya COVID. We are spending a lot na tuna spend kulingana na hii COVID. Tunatumia vyuma zaidi sisi kutembea, ndo tunatumia kama tools kutembea katika maisha. Ile kitu ingine tunaomba opportunity hii serikali ilitoa ya kazi kwa vijana, hii Uhuru alilaunch about health kwa vijana, tunaomba tupatiwe at least 5% opportunity ya walemavu.